Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya kesi kubwa katika masuala ya michezo ambayo imeweza kuvuta taswira, kuvuta hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na kesi inayomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ama mzee wa kukera. Ifahamike tuweza kumshuhudia Morrison katika kuja Tanzania aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na aliweza kutumika katika nusu msimu tu na aliweza kuonyesha kiwango safi sana na ikawapelekea mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kumsajili mchezaji huyu. Lakini katika swala la usajili wake tunaona ndio usajili ambao uliweza kuwa gumzo kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania, kwa sababu tuliweza kushuhudia Yanga waliweza kulalamika kwamba mchezaji huyu amesaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga, kwa nini akasaini mkataba mwingine na klabu ya soka ya Simba Sports Club? Kwa sababu Yanga walisema kwamba mchezaji Bernard Morrison alisaini mkataba wa miaka 2 kabla ya kwenda kusaini Simba Sports Club. Ndio hapo shida ilipoanzia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuweza kuona ikawa vuta ni kuvute, tuweza kushuhudia kesi hii iliweza kupelekwa katika mahakama ya usuluhishi ya michezo hapa nchini Tanzania, yani TPLB, ni bodi ya ligi kuu Tanzania bara, na maamuzi yaliyotoka katika bodi ni kwamba mkataba wa Bernard Morrison na Yanga Sports Club aliyokuwa amesaini kwa miaka 2 uliweza kuvunjwa, kisha mchezaji huyo akawa huru, na ndipo tuliposhuhudia klabu ya soka ya Simba ikamtangaza na kumsajili. Lakini kwa upande mwingine kwa upande wa Yanga Sports Club hawakukubaliana na maamuzi hayo, kwa sababu bodi iliweza kuamuru Morrison alipe fedha za mkataba ambazo alikuwa amezichukua, na Yanga aliweza kuthibitisha kusema kwamba mchezaji huyo hakuweza kuzilipa fedha hiyo. Kwa hiyo tukaona kesi ikawa vuta ni kuvute, ikapelekwa mpaka FIFA na FIFA wakaipeleka katika mahakama ya usuluhishi wa michezo inayofahamika kwa jina la CAS. Na CAS katika siku za karibuni, yani mwezi Julai, mwezi wa saba tarehe 29 waliweza kuisikiliza kesi ya Morrison na Yanga, ambapo kesi inamhusu mchezaji Bernard Morrison kusaini mkataba na klabu nyingine huku akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tuliweza kushuhudia viongozi wa Yanga Sports Club wakiongozwa na mkurugenzi wa GSM Engineer Hersi Said, bila kumsahau wakili wa Yanga Simon Patrick, Senzo Mbatha. Tuliweza kuwashuhudia waliweza kukaa kwa ajili ya kuisikiliza kesi kupitia laptop zao, ambapo walitumia video conferencing meeting, yani wakitumia video kwa njia ya video. Tunajua kuna masuala ya corona haya, na ukiangalia jaji alikuwa anasikiliza kesi ni jaji alikuwa anajiita kwa jina Patrick Stewart, raia wa Uingereza. Kwa hiyo waliweza kukaa na kusikiliza kesi huku Morrison naye mwenyewe pamoja na mawakili wake waliweza kukaa na kusikiliza. Na ifahamike mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS iliweza kusema kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ndiyo itakayokuwa tarehe ya kutoa hukumu kwa ajili ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison dhidi ya shitaka linalomkabili na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa ifahamike siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo siku ya jana tulishuhudia kesi hiyo haikuweza kutolewa hukumu, lakini kupitia kwa mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kwa upande wao wameweza kuzungumzia swala hili, kwa nini wameweza kuchelewesha kutoa hukumu ya kesi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, mzee wa kukera. Kwa upande wa mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS wameweza kusema kwamba kesi hii haina siku maalum ya kutoa hukumu na mpaka sasa wanaendelea kusikiliza kwa umakini na kuichambua kesi. Kwa hiyo kuanzia leo muda wowote, saa yoyote na siku zinazoendelea mbeleni, basi hukumu itatolewa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona bado mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS haijajiridhisha na uchunguzi ambao uliweza kufanyika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana wanaendelea kuichunguza kesi na wataendelea kutoa majibu huko mbeleni, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba watashinda kesi na wataweza kupata haki yao ambayo wanaitafuta, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba Morrison atapigwa faini kubwa kwa kusaini mkataba na klabu nyingine huku akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Morrison, yeye alienda na vidhibitishi na ushahidi kwamba hakuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa Morrison, naye kwa upande wake anaamini atashinda kesi hiyo, na iwapo mchezaji Bernard Morrison atashinda kesi, basi Yanga watamlipa faini mchezaji Bernard Morrison kwa kumsumbua, na iwapo Yanga Sports Club Watashinda kesi, basi inavyosemekana kwamba Morrison atalipa faini, lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club haitokuwa na kosa lolote, kwa sababu ukiangalia katika swala la usajili jina la Morrison liliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia katika FIFA jina la Morrison sasa hivi limesajiliwa kwa jina la mchezaji Simba. Kwa hiyo Simba wao hawahusiki, lakini kwa upande wa kesi inamkabili Morrison na Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, ni nini hasa kinafanya hukumu hii kuchelewa kutolewa majibu mapema? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.